إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل ربه حق الجهاد ولم يترك شيئا مما أمر به إلا بلغه، هدى الناس من الضلالة ونجاهم من الجهالة وبصرهم من العمى، صل اللهم عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل باتباع أمره واجتناب نهيه. Watukufu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupeleka na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafuata yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, lakini kuyaacha yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Ama hutuba yetu ya leo, unwani yake itasomeka kama ifuatavyo. Itasomeka kwa lugha ya adhabhu wal-ibra. Adhabhu wal-ibra. Khutba unwani yake itakuwa ni ibada ya kuchinja, lakini pamoja na kupata mazingatio kupitia ibada hiyo. Hii ndio itakuwa unwanu khutba. Na kwa nini tumeamua tuzungumze jambo hili? Ni kwa sababu tumo katika ibada ya kuchinja. Kwa wale ambao waliofanikiwa wamechinja jana, ambayo ilikuwa ndiyo siku yenyewe ya fadhila kubwa, lakini kwa akwali la ulama, kwa maneno ya wanawachuoni, baadhi yao wanasema kama yule ambaye aliochelewa kuchinja jana, basi hata leo anaweza kuendelea kuchinja. Ndio maana nikasema tupo katika masiku haya ya kuchinja, na ikiwa tupo katika masiku haya, basi ni vyema tuzungumzie suala zima la mazingatio na mafundisho makubwa ambayo yanapatikana kupitia ibada hii ya kuchinja. Ndugu zangu, ibada hii ya kuchinja ina asli na ni sunna kubwa ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na asli yake ni abina, ni baba yetu Ibrahimu alayhi salatu wassalam, pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa mtihani mzito yeye pamoja na mwanaye Ismail, maa al-ikhtilaf. Ukiangalia baadhi ya vitabu vingine vinasema hakuwa Ismail, alikuwa ni Ishaqa, lakini sisi tunasema alikuwa ni Ismail. Naona upande huu wanachuoni wengi sana wameelekea huko. Kwa hiyo ni jambo lina ikhtilafu kwamba alikuwa ni Ismail au alikuwa ni Ishaqa katika watoto wake nabii wetu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo tuishie tu kusema kwamba alikuwa ni mwanaye Ismail, kisa maarufu ambacho Qur'ani imekizungumza.
Katika surati Safat Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza kisa hichi katika aya takriban tatu au nne zenye kufuatana, kuonesha ukubwa na kuonesha umuhimu, lakini kuonesha kwamba namna gani ibada hii ya kuchinja ilikotokea, asli yake ni hapo. Aya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, falamma balagha ma'ahu as-sa'i, asema pale ambapo baba yetu Ibrahimu alayhi salatu wasalam, baada ya kuwa amempata mtoto. Nyuma kuna historia kubwa sana kwamba namna gani alipokuwa akiishi Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwa miaka mingi alikuwa hana mtoto, na kuna mambo mengi sana yalipitika kule nyuma, hatuna muda wa kueleza, lakini nitaanzia pale kwamba baada ya kuwa amepata mtoto ambaye ndiyo Ismail, na baada ya kupata mtoto huyo, Qur'ani inasema pale mtoto huyo alipokuwa amefikia sasa umri wa kubaligh, mali ikhtilafu pia, wengine wanasema hapana, ilikuwa ni umri wa miaka 13, wengine wanasema ulikuwa ni umri, lakini mimi nasema ulikuwa ni umri wa kubaligh, kwamba ni umri ambao sasa mtoto yule kaonesha sura ya kwamba atakuwa na manufaa kwa mzazi wake. Mtoto yule kaonesha sura ya kwamba sasa ni mtoto anawezekana akawa ni msaada mkubwa kwa mzee wake. Qal Ibrahim alisema kumwambia mwanaye, ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi nimeona usingizini, nimeoteshwa kwamba mimi natakiwa nikuchinje wewe Ismail, wewe mwanangu. Fanzur madha tara, unaonaje niweze kutekeleza jambo hili, amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nimeoteshwa nikuchinje. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu amemuotesha katika usingizi kwamba amchinje mwanaye Ismail, mtoto ambaye kakaa muda mrefu sana hakuwa na mtoto, kampata mtoto, mtoto ambaye kawa katika umri ambao tayari anamtegemea kwamba yawezekana akawa ni mtoto mwenye faida kwake. Alafu inakuja amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amchinje mtoto huyo. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam amshauri mwanaye, anamwambia unaonaje juu ya jambo hilo na juu ya ndoto hiyo? Qalu, Nabii Allah Ismail alayhi salam akamjibu mzee wake akamwambia, ya abati fa'al ma tu'marun, akamwambia ewe baba yangu, fanya, tekeleza yale ambayo ulioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Satajiduni insha Allah min as-sabirin, na utanikuta mimi kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni miongoni mwa watu ambao waliofanya subra katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni aya ya 112 katika Safat. Qur'ani imeeleza kisa hichi kwa aya kama nilivyosema, na aya ya kwanza tumeanzia hii aya 102. Qala almufassirun, wamesema baadhi ya wafasiri ya kwamba raa dhalika Ibrahim, aliyaona hayo Ibrahim alayhi salam thalatha layali mutatabiat. Ndoto hii ilimjia Ibrahimu alayhi salatu wassalam kwa masiku matatu yenye kufuatana. Alikuwa akilala, kila akiamka anaambiwa mchinje mwanao, kila akilala anaambiwa kesho mchinje mwanao, kila akilala anaambiwa kesho mchinje mwanao. Wa kanat rusul, na walikuwa mitume, yaatihim alwahyu min Allahi ta'ala aiqadan wa ruqudan, ilikuwa ni desturi na ni utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwapelekea wahai mitume alayhimu salatu wassalamu wakiwa wako macho au wakiwa katika hali nyingine yoyote ile, hata kama wakiwa wamelala. Mtume akiota kwake yeye sio ndoto ile ya kawaida, ule unakuwa ni wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala kamletea. Fa innal anbiya, kwa Hakika mitume la tanamu qulubuhum, siku zote nyoyo zao huwa hazilali. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, inna maashara al-anbiyai tanamu a'yununa wala tanamu qulubuna. Anasema hakika mimi sisi, anna maashara al-anbiya, sisi kundi la mitume au jopo la mitume, siku zote nyoyo zetu huwa zina, macho yetu yanalala, lakini nyoyo zetu huwa hazilali, kuonesha kwamba mitume au anbiya alayhim salatu wassalam, siku zote yale ambayo yanayozungumza katika nyoyo zao utaona kama vile macho pengine yao yamelala yamefumba, lakini wakati huo yale yote yanakuwa yanaeleweka, na wakati huo yanachukuliwa kwamba ni mambo sahihi, kana kwamba wameyaona kwa macho yao. Hii ndiyo ilikuwa desturi ya mitume alayhim salatu wassalam, na ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaandaa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo Ibrahimu alayhi salatu wassalam alivyoota haikuwa ni ndoto ya kawaida, ilikuwa ni ndoto kwa maana ya wahi, kwa maneno ya mufassirin, ilikuwa ni ndoto kwa maana ya wahi. Amelala siku ya kwanza, ameamka, mchinje mwanao. Amelala siku ya pili, ameota, mchinje mwanao. Kalala siku ya tatu, ameota, mchinje mwanao. Haikuwa ni mambo ya ndoto, isipokuwa ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwa baba yetu Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu, unwani al-khutba, turudi katika kichwa cha habari cha khutba. Tumesema adhabu wal ibra, kwamba ni kuchinja, lakini pia tuchukue mazingatio kupitia kuchinja, kupitia tukio hili la kuchinja, tukio ambalo asli yake, masdari yake ni abina Ibrahimu alayhi salatu wassalam, pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa mtihani mkubwa yeye pamoja na mwanaye. Somo la kwanza ambalo tunaweza kulipata katika mtihani huu kwa aya hii ambayo tumeitanguliza, chukulia mfano uwe ndio wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuotesha, bwana fulani, kesho ukiamka mchinje mwanao, mtoto wako kipenzi ambaye unayemjali, pengine unamsomesha, unataraji manufaa kutoka kwake, umegharamika kwa mapesa mbalimbali ya kumsomesha na kadhalika na nini, alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia chinja. Alafu unaamka asubuhi unaifikiria ile ndoto ni vipi, haujakaa vizuri, usiku wake tena unaoteshwa tena chinja. Unaamka asubuhi unaona hii vipi? Ni mtihani mkubwa sana. Pengine inaweza ikatokea tabu katika nafsi yako, na pengine ikawa ni ngumu sana kutekeleza amri hii. Lakini angalia namna gani Ibrahimu alayhi salatu wassalam anatufundisha utiifu na namna gani tufuate amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama tukiwa katika hali yoyote. Wakati mwingine Waislamu tunashindwa kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuhofia hofia baadhi ya gharama ambazo tunaweza kugharamika, na ni gharama ndogo sana, gharama ndogo sana. Leo unamwambia mtu bana, kuna jambo fulani la dini, twende, anasema jua kali, mimi siwezi kwenda kwa mguu, pengine kilomita 3 tu, na anahisi kwamba hoja hiyo kwake yeye ni ya msingi kuacha kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii tuko watu ambao kukaa msikitini hata kwa dakika 20 kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu kwa sisi ni tabu. Unahisi kwamba umepitwa na biashara, wateja watakupita, riski itapungua. Hivi ukipata mtihani wa kumchinja mwanao, ndio amri ya Mungu, mchinje mwanao, unaonaje utekelezaji wa amri hiyo ikiwa mambo madogo madogo tu yanaweza kukushinda? Adhabhu wal ibra, tukio la kuchinja na mazingatio. Somo la kwanza tunaloonyesha hapa ni utiifu wa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anapoamrisha jambo, sisi hatuna khiari.
Ni kutii, hakuna khiari. Na iko aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Mwenyezi Mungu na mtume wakiamrisha jambo, sisi hatuna khiari, ni kutii. Nabii Allah Ibrahim hakuwa na khiari, alijua kwamba hii si ndoto, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamshauri mwanaye, mwanaye pia alikuwa ni mtu saleh, ni mtu mtulivu, ni mtu mwema. Aliposhauriwa, unaonaje mwanangu, nimeambiwa nikuchinje, Mungu amenipa amri nikuchinje, unasemaje? Mshauri mtoto wa leo uone, yaani wewe ota unamchinja mwanao, alafu asubuhi mwamkie, mwambie mwanangu njoo, jana bwana, nimeota jana kwamba nikuchinje, unasemaje? Nafikiri yeye anaweza kukuwahi kabla yako wewe kumchinja. Yaani wewe kabla hujatekeleza ile amri ya Mungu kwake, yeye anaweza kukuwahi. Watoto wa leo walivyo, yaani kuonesha kwamba hawezi kuiamini ndoto hiyo, na ataona kama vile mzazi huyu anamfanyia uturo na pengine hamtakii amani katika maisha yake. Lakini mtoto huyu alikuwa ni mtiifu, hakupinga wala hakuguna, alijua hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa tayari kuchinjwa. Tunasoma nini hapa? Tunasoma moja ni kuamini amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pili ni subra kubwa ambayo iliyochukuliwa na hawa wawili kati ya Ibrahimu na mwanaye. Si jambo la mchezo kumchinja mtoto wako, si jambo la mchezo mtu kukubali kuchinjwa kwa ajili ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si jambo la mchezo, ni subira kubwa ambayo iliyochukuliwa hapo. Mtu yuko tayari kumchinja mtu kwa ajili ya kupata pesa, yuko radhi kumtoa mwanaye kwa ajili ya pesa, yuko radhi kumtoa baba yake kwa ajili ya pesa, dada yake, shangazi yake. Lakini ni ngumu sana kulifanya hilo katika misingi ambayo hauna unachokipata ila kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ngumu sana. Adhabhu wal ibra, tuchukue mazingatio kupitia tukio la kuchinja hili ambalo aliliasisi baba yetu mtume wetu Ibrahim alayhi salatu wassalam na mwanaye Ismail. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale watu ambao wenye kufuata amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ajalie tukio hili ambalo la kuchinja liwe ni somo kwetu na iwe ni mfano kwetu na mafundisho kwetu katika utekelezaji wa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fallahu tabaraka wa Ta'ala yaqul wa huwa asdaqul qailin wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim fa idha qara'ta alquran fasta'in billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wala yuhmadu siwa Allah wala ilaha illa Allah wala yanbaghi tasbihi illa Allah wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghur al-mayamin. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla biittiba'i amrihi wa ijtinabi nahyi. Ndugu zangu, khutba yangu ya pili naendelea kukuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafuata yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaamrisha na kuyaacha yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyakataza.
Unwanu lkhutba aldhabhu walibra, anwani yetu ya khutba ni chinjo pamoja na mazingatio yanayopatikana katika ibada ya kuchinja. Ndugu zangu, kwa umuhimu wa ibada hii, kwa utukufu wa ibada hii ya kuchinja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata hii Idi ambayo tumeifanya jana, aidha tumefurahikia kuanzia jana na leo tunaendelea nayo, ikahusishwa na neno la kuchinja kwa utukufu wa tukio lile, ikaitwa ni Eidul Udha na si Eidul Haji kama namna ambavyo tulivyozoea kuiita, ikaitwa ni Eidul Udha. Limadha? Kwa nini? Ni kwa sababu ya utukufu wa tukio lile la kuchinja, kwa namna ambavyo lilivyoasisiwa na baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam na mwanaye Ismail alayhi salatu wassalam. Halikuwa tukio dogo, ndugu zangu, lilikuwa ni tukio zito, tukio ambalo wale wawili walionyesha subira kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mbele katika aya, muda haunitoshi, ameusifu mtihani ule akasema kwa kweli ulikuwa ni mtihani mzito sana kwa Ibrahim na mwanaye Ismail alayhi salatu wassalam. Halikuwa ni jambo la mchezo. Lengo la Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anapima imani kama namna ambavyo sisi tunavyopimwa imani katika baadhi ya mawaqi, katika baadhi ya matukio. Kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuletea, anakupima imani yako kwamba ukoje katika nafsi yako, umeshiba vipi imani, umeshiba vipi maamrisho. Mungu anaweza kuletea mitihani hata hujui imetoka wapi, anataka kupima subira yako ikoje. Angalia subira ambayo aliyokuwa nayo Ibrahim na mwanaye Ismail. Sisi tukoje katika subira zetu? Tuko namna gani? Tunachukua somo gani kupitia hawa wawili? Namna gani tunaweza tukajipamba na sifa ya subira na sifa ya uvumilivu? Ikiwa leo Muislamu kutukanwa tu huwezi kukubali, utapigana. Ukitukanwa leo utarudisha tusi. Inakuwaje leo uambiwe mchinje mwanao au uombee hata na wanadamu wenzako kwamba mwanao utakiwa mchinje? Ni chuki ambayo haitoamulika mpaka kiyama, na pengine aliyokwambia umchinje mwanaye au mchinje mwanao hamtosema mpaka kiyama. Asabru, subra ni kitu muhimu sana ndugu zangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapima imani baada ya kuwa Ibrahim na Ismail wamethibitisha kwamba wako tayari kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini kilichotokea? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tukatoa fidia, tukampa fidia Ibrahim, fidia biribhin adhim, bidhibhin adhim, fidia ya kichinjo kilichokuwa kikubwa, kichinjo kitukufu kutoka peponi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamshusha kondoo akawa ni fidia, akachinjwa niabatan Ismail, kwa niaba ya Nabii Ismail alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ametoa mtihani huo na Ibrahimu aliushinda mtihani huo. Tumesema anwani ya hutuba yetu ni adhabhu wal ibra, ni chinjo na namna ambavyo tunaweza tukapata mazingatio kupitia chinjo hilo. Tujifunze kupitia tukio hili mambo mawili muhimu sana. Jambo la kwanza, kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila hoja, na jambo la pili, tujipambe na subra. Ndugu zangu, hatuwezi kufaulu kama tutakuwa hatuna subra. Subra ni jambo kubwa sana ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalieleza mahala pengi ndani ya Qur'ani, muda haunitoshi, lakini hata Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kalieleza mahala pengi katika hadithi, muda haunitoshi. Tujipambe kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tujipambe na subra. Akhir, mwisho kabisa wa hotuba yangu, naomba nitoe tanbihi ya jambo moja, jambo ambalo ni kubwa sana na ni nzito sana, kupitia mambo haya haya ya udhuhia, mambo ya kuchinja. Ndugu zangu, ibada hii ya kuchinja ni ibada ambayo kila mmoja anatakiwa aitekeleze baada ya kuwa amekuwa na uwezo wa kupata kile kichinjo chenyewe.
katika siku ambayo iliyopangwa na muda ambao uliopangwa. Ni ibada ambayo kila mmoja anatakiwa aitekeleze, achinje. Na kinachokusudiwa katika kuchinja ni kule kuchinja, ni ile umenoa kisu chako na ukachinja, pale ndio kuna thawabu. Ile kumwaga ile damu ndio kuna thawabu. Ama masala ya tawzii luhum, mambo ya kugawa nyama na kadhalika na nini, hiyo ni ziada nyingine. Lakini kinachokusudiwa katika ibada hiyo ni kuchinja, kumwaga ile damu mwenyewe, aidha uchinjiwe, lakini kwa nia yako, kama wanavyochinjiwa mahujaji kule. Wao hawachinji wenyewe, wanachinjiwa lakini kwa nia zao. Kwa hiyo inahesabika wao ndio wamechinja kutokana na ile wingi na nini na muda na kadhalika, lakini uwe una nia kwamba umechinja. Leo tunao mtihani kidogo ambao lazima tuuzungumze. Tunashukuru sana na tunawapongeza sana ndugu zetu ambao wanaotumwagia ng'ombe nyingi, mbuzi nyingi mbalimbali katika miji yetu mbalimbali. Tunawashukuru sana, tunawapongeza sana na tunawaambia waendelee kuleta hizo ng'ombe kwa wingi, kuleta mbuzi kwa wingi, ili wanadamu au Waislamu wapate kufurahikia Idi yao kwa kula nyama nyingi siku ya Idi. Lakini sisi ambao tunaletewa hizo ng'ombe na mbuzi, kuna sehemu tuangalie sana, tusije kuwa tunakosa fadhila za kuchinja. Mimi leo nina uwezo wa kununua mbuzi mfano, na mwingine ana uwezo kuliko mimi, ana uwezo wa kununua mbuzi, ameletewa ng'ombe mzima. Maana inamwambia au tafsiri inamwambia hana haja tena ya kununua mbuzi achinje. Kama ana ng'ombe mzima ishachinjwa anaye, ana haja gani tena ya kununua mbuzi achinje? Tafsiri inamwambia hana haja ya kununua mbuzi tena, ashamaliza. Na pengine atakuwa na mbuzi watano, 100, wengine mtu akoa mbuzi mpaka 100, mwingine ng'ombe watano, mwingine ng'ombe 10. Huyu anaona kama hana haja tena ya yeye kuchinja. Na bahati nzuri, sio bahati mbaya, bahati nzuri ng'ombe hizo zinaletewa zishachinjwa. Aliyechinja ni nani? Ni wewe au yule? Nani kapata faida za kuchinja? Na wale wanaochinja wanachinja kwa maana ya wale waliokusudiwa, kwamba huyu ng'ombe anachinjwa ni chinjo la fulani. Kwa hiyo thawabu zile anazipata yule aliyechinjiwa, wewe unapata faida ya kula nyama. Tuangalie sana, tuzipokee, na tunawaomba waendelee kutuletea sana, kwa maana ile ya tawzia luhum, nyama kuwa nyingi, watu wafurahikia hili ni jambo zuri sana, lakini sisi pia tusisahau ibada ya kuchinja. Usichukue ng'ombe au mbuzi alafu mwenyewe ukasahau kuchinja. Chukua ng'ombe hata 10, lakini tafuta mbuzi wako mchinje ili upate thawabu. Chukua ng'ombe hata 100, lakini tafuta ng'ombe wako mwenyewe mchinje ili upate thawabu. Ikiwa ng'ombe hizi zitakuwa zimetuzubaisha, tukasema tunapata ng'ombe, hatuna haja ya kuchinja, bila shaka hii sunna ya kuchinja itapotea. Hili nimeona nilitahadharisha sana, sababu kila siku zinavyokwenda, kadiri ya hizi ng'ombe zinavyozidi, basi ndivyo watu wanarudi nyuma katika kutekeleza hii sunna ya kuchinja. Hata tukiulizana hapa, ni nani miongoni mwetu katika sisi ambaye kaenda mnadani kachagua mnyama na kachinja? Unaenda kununua mnyama vipi wakati una kilo 10 za nyama ndani? Kana kwamba ile kuchinja maana yake ni kugawa nyama. Hapana, kuchinja maana yake ni kupata thawabu. Chinja shehe. Kwa hiyo pokea ng'ombe, pokea nyama, lakini ujue kwamba bado una wajibu wa kutekeleza sunna ya kuchinja wewe kama wewe. Hili nimeona niligusie katika mambo mengi ambayo pengine tumeghafilika nayo. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie tufuate amri zake na atujalie tuwe mbali na makatazo yake. Mwenyezi Mungu apokee ibada zetu. Mwenyezi Mungu apokee idi yetu. Mwenyezi Mungu apokee amali zetu. Mwenyezi Mungu apokee mafanikio yetu. Mwenyezi Mungu atuondolee kila shari. Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu amani. Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu amani. Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu amani. Rais wetu na viongozi wetu wote wa nchi, Mwenyezi Mungu awasalimishe na kila aina ya uadui.
Awape subira na awape busara, waendelee kutuongoza vizuri. Mwenyezi Mungu tunakuomba ujalie katika nchi yetu hii salama na amani. Janga hili la ushoga na janga la usagaji hili Mwenyezi Mungu tuondoshee katika nchi yetu na dunia kwa ujumla. Mwenyezi Mungu wahifadhi viongozi wetu wa dini, maimamu zetu, mashekhe zetu, muhifadhi kiongozi wetu wa Kiislamu katika nchi hii ya Tanzania, mufti wetu wa Tanzania. Mwenyezi Mungu mpe nguvu, mpe subira, mpe hikma ili aendelee kutuongoza vizuri. Mahujaji wetu ambao waliotekeleza ibada za hija, ambao wako tayari sasa kwa ajili ya kurejea katika manyumba yao, Mwenyezi Mungu jalia wafike salama, waondolee kila mashaka katika safari yao, nasi pia Mwenyezi Mungu tuondolee kila la shari. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين خليفة رسول الله بالتصديق والتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن جميع الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات كبيرهم وصغيرهم ذكر والأنثى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيم الصلاة.